Nasema nakemea unyonge ambao tunauendekeza. Ametoka hapa mwanamama Rose akasema mbunge wetu anatishiwa kutekwa. Watanzania milioni 70 tunaishi kwa wasiwasi kwa sababu ya watu wachache wanaojiita wasiojulikana. Na sisi tumekubali kwa wingi wetu wote huu. Kweli lugha ya wasiojulikana Tanzania iwe lugha sasa ya kuongelea. Tumekaa, tumetulia, tumekubali na wingi wetu huu. Vijana, mko kazi yenu ni nini? Kazi ya vijana ninyi ni kushangaa. Nchi hii itajengwa na kulindwa na vijana, haiwezi kujengwa na kulindwa na wazee. Wazee wameshamaliza kazi yao. Ninyi vijana mnakubali watu wachache wanajiita wasiojulikana wanakuja kuwateka, kisa wanajiita wao ni polisi au wao ni vyombo vya dola. Na kwa sababu polisi saa nyingine huwa wanakamata watu wakiwa hawana uniform na bunduki wanazo, na haya yanayojiita yasiyojulikana na yenyewe yanakamata watu yana bunduki, yanajinasibisha na polisi na yenyewe hayana uniform. Sisi wananchi tunashindwa kutofautisha jambazi ni nani na polisi ni nani. Kwa hiyo kama tunashindwa kuwatofautisha hawa watu, tusikubali kuwa wanyonge. Tusipelekwe kama ng'ombe au kama nyumbu porini. Simba mmoja anakula anamla nyumbu, halafu nyumbu wengine wanaangalia tu. Hatuwezi kuwa Watanzania wanyonge kiasi hicho. Nguvu ya mnyonge ni umoja. Watu kuundwa tume wakati Tundu Lissu anapigwa risasi. Kama vile hiyo haitoshi, Polepole hatumuoni sasa hivi. Tunasubiri tamko la vyombo vya dola vituambie Polepole yuko wapi na anafanya nini wapi. Sasa sisi tumekaa tunaonyesha unyonge wetu, hatuonyeshi mshikamano. Na waambia hivi Watanzania, CCM mkiwaacha hivi hivi bila kuwashughulikia, na waambieni haitakuja siku mtakaa kwa uhuru na amani. Hiyo siku haipo, lazima muamue, na wakuamua ni ninyi wenyewe. Hakuna atakayekuja kuamlia. Mimi Gombo Samandito hapa naongea maneno yangu yote haya, lakini nguvu ya mamba iko kwenye maji. Ninyi ndio maji, mimi mamba niko nje. Nikiwa nje hapa sina nguvu. Ninyi mtanisaidia kupata nguvu kwa kunipa kura. Mimi niende kule, nikifika cha kwanza nataka niwahakikishie kwamba nitaiunda tume haraka sana ya kuchunguza haya huu upotevu wa watu na mauaji yasiyo na maana. Tuhakikishe tunajua mbichi na mbivu. Lazima tuunde hiyo tume. Hatuwezi kukubali sisi Watanzania, hata kama wana makosa, sheria hata kama ni mbovu zipo, hizo hizo mbovu zitumike. Ndio hiyo fimbo ya Musa aliyoulizwa, una nini mkononi? Akasema ana fimbo. Sasa na sisi sheria zetu na katiba zetu ni mbovu mbovu, ni kweli, lakini bado zina nafasi ya kutumika. Mdude asingestahili kupotea kwa sababu sheria zipo. Hata kama amekosea apewe haki yake ya kupelekwa mahakamani. Polepole asingestahili kupotea hata kama amekosea, amewasema CCM, sheria zipo, anatakiwa achukuliwe apelekwe mahakamani akashtakiwe kwa mujibu wa sheria. Sasa niungeni mkono, nipeni hizo kura, mimi niende kule. Nikishafika tu katiba inaanza hapo hapo. Mimi nateua tume, sheria zirekebishwe, na tume nitateua nyingine ya kuchunguza haya mauaji na watu kupotea bila sababu yoyote ya msingi. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya tendo baya halafu akaangaliwa tu. Hatuwezi kuishi maisha ya namna hiyo wa Tanzania. Hatuwezi. Nchi nyingi zimebadili uongozi, na Tanzania hii ni moja ya nchi ambazo ni sawa tu na Malawi. Mbona Malawi wamechagua chama cha upinzani na aliyeshindwa amekubali, na hakuna vita Malawi. Na Malawi ni hapa tu, kuna Wanyakyusa wa Malawi, kuna Wanyakyusa wa Tanzania, tunaishi vizuri tu hapa. Na kwamba kule wamechagua chama cha upinzani na wakakubali. Zambia wamechagua chama cha upinzani wakakubali. Botswana wamechagua chama cha upinzani wakakubali. Senegal tena ilitokea jambo kama linalotaka kutokea Tanzania hii, na leo nilizungumza hili vizuri. Senegal, kilichotokea Senegal ni kama kilichotokea Tanzania. Chama cha Mapinduzi Walipoona kwamba Chadema sasa kina nguvu ya kwenda kuchukua dola, wakaamua kumkamata kiongozi wake na kumweka ndani kukiua chama cha Chadema. Sasa Senegal walifanya jambo kama hilo hilo. Kiongozi mkubwa wa chama cha upinzani alikamatwa akawekwa ndani ili asiingie kwenye uchaguzi. Lakini aliyewekwa ndani akasema, nimeacha mtu huko nje, mpeni kura huyo aliyeko nje. Akapewa kura kijana wa miaka 43 akawa rais wa Senegal. Na alipokuja kuwa rais akaja akamtoa rafiki yake kwenye jela. Wakakaa sasa hivi wanaendesha nchi vizuri. Tanzania hii CCM imebaka demokrasia vya kutosha. Sasa mwisho wa kubaka demokrasia ni mwaka huu, na ni wiki mbili tu zimebaki. Watanzania, tuchagueni njia kwanza hii ya amani. Sio kwamba hatuna uwezo wa kuwajibu CCM mambo yao. Sisi CUF tunao uwezo na Watanzania wako CUF ngangari bana, msifanye mchezo. Uwezo wa kuwajibu tunao, wakitubipu sisi tutawapigia. Lakini hatutaki CUF hiyo ya kwanza kuleta vurugu Tanzania. Tunataka kama ni vurugu inatokea Tanzania, kama ni damu kumwagika inatokea Tanzania, basi wataanza CCM, haitaanza CUF na wala hakitaanza chama cha upinzani. Chama cha wananchi CUF kimewaandalia mambo mengi. Nilitaka niyaseme kwanza hayo kuwaondoa hofu wa Tanzania na kuwaambia kwamba mnao uwezo wa kukizuia Chama cha Mapinduzi kisiendelee kutawala, na mkaondoa lugha za watu kupotea, mkaondoa lugha za watu kutekwa, mkaondoa lugha za watu kuuawa, au na vyombo vya dola au na vyombo visivyo vya dola. Uhakika hatuna, kwa sababu serikali ya Samia haituambii hawa wanaoua na kuteka watu ni kina nani. Kwa hiyo hatujui, tunashindwa kutofautisha kati ya majambazi hasa na vyombo vya dola kama vinatumika kufanya mambo hayo. Bado vyombo vya dola tunaviamini, na nitoe wito tu kwa vyombo vya dola kabla sijaendelea na sera. Nitoe wito kwa vyombo vya dola na viomba vyombo vya dola Tanzania, vyombo vyote kabisa vya dola viende vikatende haki. Tarehe 29 Watanzania wapige kura zao kwa amani, na kwamba visipendelee chama chochote, kwa sababu ninachokiamini mimi na kukijua, vyombo vyetu vya dola vikiacha na kupendelea Chama cha Mapinduzi kikaendelea kukanyaga demokrasia na kuwanyima Watanzania haki, amani ikipotea, havina uwezo vyombo vyetu vya dola vya kuwazuia Watanzania kujichukulia sheria mkononi. Uwezo huo havina vyombo vya dola vya Tanzania. Kama vinataka kufanya mambo hayo, basi na vifanye mambo hayo kwa kujua kwamba vitakaowaua ni kaka zao, ni wajomba zao, ni dada zao, ni shemeji zao, ni baba zao, ni watoto wao. Vyombo vya dola vya Tanzania ndio sisi wenyewe. Kama wataamua kutumia bunduki tulizowanunulia kwa kodi zetu, kama wataamua kutumia mabuti tuliyowanunulia kwa kodi zetu, kama wataamua kutumia mizinga tuliyoinunua kwa kodi zetu, Mungu atawaona. Lakini Watanzania tunawaambia kwamba tukataeni Chama cha Mapinduzi na vyombo vya dola viende vikatende haki, kwa sababu ni haki pekee ndio inayozaa amani.